Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Bwana Haji Sunday Manara kuhamia katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club kama afisa habari mpya ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ifahamike Bwana Haji Sunday Manara baada ya kuhamia katika kikosi cha Yanga Sports Club, tunaona kwa upande mwingine hakuondoka vizuri katika kikosi cha Simba Sports Club. Sasa ameweza kutangaza vita kuichokonoa kinaga ubaga klabu ya soka ya Simba Sports Club, zile shurba ambazo alikuwa akiwapatia klabu ya soka Yanga kipindi alipokuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba. Ameweza kutangaza kwamba atawagasi Simba mara 10 ya zile shurba ambazo alizokuwa akiwapatia klabu ya soka Yanga. Sasa siku ya leo Bwana Haji Sunday Manara ameanza choko choko zake kupitia ukurasa rasmi wa Instagram. Bwana Haji Sunday Manara kuna kitendo ambacho ameweza kukifanya na kuwapa Simba Sports jina jipya. Ifahamike kwa upande wa Yanga, tunaona kwa upande mwingine wanataniwaga utopolo, na Manara ndiye mtu ambaye aliweza kulichochea jina hilo na kukua. Sasa siku ya leo kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, baada ya Yanga Sports Club kuzindua jezi siku ya jana, siku ya leo ameweza kuposti jezi ya Simba kama inavyoonekana katika video yetu. Jezi hiyo ya Simba ikiwa ina rangi nyekundu, basi kwa upande mwingine imeweza kuwekwa muogo, kitunguu swaumu, imeweza kuwekwa karanga za kufunga kwenye pakti, nyanya, chungwa, nyanya chungu, kiberiti, mwiko, nazi, kabichi, kijiko, kiazi, tangawizi, kisha kuna kitunguu maji, bila kusahau kuna opena. Kisha baada ya hapo Bwana Haji Sunday Manara kuiposti jezi hiyo ikiwa ina vitu vingi, vikorombwizo vingi, akimaanisha kwamba hizo ndizo logo za Simba Sports Club. Basi Bwana Haji Sunday Manara kwa chini akaandika ujumbe fulani hivi wa kuichokoza klabu ya soka ya Simba Sports Club na kuwapa jina jipya. Kwa upande wake Manara akawaandika hivi: waite Makolokolo Football Club, kiufupi chake Makolo, likiwa moja liite Kolo, akimaanisha kwamba kwa sasa Simba Sports Club wataitwa Makolokolo, Makolo ama Kolo, akaweka vimoji vya kucheka. Bwana Manara ni mtu ambaye anajua kuchokonoa mambo sana. Sasa Bwana Haji Sunday Manara kuposti ujumbe huo, tuna kwa upande huyu ni Maua Sama, mshabiki kindaki ndaki wa Haji Sunday Manara, ni msanii nguli katika mziki wa Bongo Flava, ameweza kuposti vimoji vya kucheka. Lakini kwa upande mwingine Motowo Nelson anasema hivi: bro, hakuna mtu au mwanachama wa Simba asiye kuheshimu. Hayo yote ulifanyiwa na uongozi. Hembu jaribu kutuangalia sisi mashabiki wa Simba unapoelekea sasa, sio viongozi bali ni mashabiki. Na wewe mashabiki wote wa Simba, please, tunakupenda, tunakuheshimu, na wewe tuheshimu basi walau nembo ya Simba. Tunaamini yapo mazuri tuliyokufanyia, sio mabaya yote. Asante kwa kunielewa, akimaanisha kwamba anapoelekea Manara atakorofishana na mashabiki. Lakini Ali Kamwe, mchambuzi wa soka, ameweka vimoji vya kucheka. Linex, msanii wa Bongo Flava, ameweza kuandika kazi imeanza. Huyu Linex ni msanii nchini Tanzania akiwa ni shabiki ndaki ndaki wa klabu ya soka Yanga Sports Club. Lakini Patrick Koya ameweza kusema hivi: ile clip ya Haji Manara acheni ni wakere, nilikuwa siipendi, lakini sasa hivi ndiyo nimeiweka kama ringtone. Huyu anaonyesha ni mshabiki wa Yanga Sports Club. Lakini msemaji wa Yanga, jezi inafika kilo 200. Jezi hiyo ya Simba ambayo imeweza kuwekwa vikorombizo vingi, basi inafika kilo 200. Bwana Bugatti ameanza kazi yake ya kuikera klabu ya soka ya Simba, na siku ya leo ameweza kuwapa jina na kusema kwamba Simba Sports Club waitwe Makolokolo aka Makolo, kifupi chake Kolo. Ni jina ambalo Manara ameweza kulitamka siku ya leo. Hebu dondosha maoni kwa upande wako kwa hiki ambacho amekifanya Haji Sunday Manara siku ya leo, kwa upande wako unakiongelea vipi? Dondosha maoni, tuambie una nini cha kumwambia Haji Sunday Manara ukiwa ni mshabiki wa Simba, ukiwa mshabiki wa Yanga, tuambie kwa upande wako umelipokea vipi hili. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.